Na mtazamaji, tumerejea tena hapa na sasa ni wasaa wa Kigoda. Kama kawaida kwenye Kigoda huwa tunakuwa na mgeni ambaye huwa kunakuwa na jambo ambalo tunazungumza nalo. Kwa siku hii hapa ya leo mgeni wetu ni Amani Mathias. Huyu ni mwanafunzi anatoka pale Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini yeye ni kiziwi na tutakwenda kuzungumza naye safari yake ya elimu tangu alipoanza mpaka sasa hivi katika hii hatua ya chuo kikuu imekuwaje, mangapi amepitia, nini anajivunia zaidi. Tutafahamu yote hayo kutoka kwake Amani Mathias. Na mtazamaji tu nikwambie kwamba nyuma ya kamera tunaye mkalimani ambaye atatusaidia kututafsiria kile ambacho tutakuwa tunazungumza hapa na Amani. Huyu ni Bwana Adrian Chienje. Amani, karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa kupata hii nafasi. Mimi binafsi ni kiziwi. Nimezaliwa kiziwi, sikuzaliwa kiziwi, lakini nilipofika miaka 8 ndipo nikaweza kupata hiyo hali ya ukiziwi. Nilishindwa kuendelea na shule ya msingi ambapo darasa la 3 nilikuwa na miaka 8 nilipopata ukiziwi nikashindwa kuendelea na shule ya msingi ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto ya mawasiliano ambayo nilikuwa nayapata.
Okay.
Walimu, manake nishaingia kwenye uziwi. Sasa lugha ya alama ya mimi kufundishwa ni changamoto. Kwa hiyo nikawa navumilia.
Tutakuja kufahamu zaidi kuhusu safari yake hiyo ya elimu. Umesha kufanya interview kwenye vituo mbalimbali vya habari, redio, television na kadhalika.
Nadhani ndo mara yangu ya kwanza, sijawahi.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Nafurahi kwa sababu ni jambo kubwa sana kwangu na imeonyesha kwamba namna gani viziwi pia tunaweza tukashiriki matukio kama haya ambayo yapo mahali hapa.
Okay. Karibu sana. Sasa moja kwa moja tuendelee pale tulipoishia. Baada ya wewe kufika darasa la tatu na kushindwa kuendelea na masomo kutokana na tatizo ambalo ulikuwa umepata, ukaenda kwenye shule ambazo ni maalum kwa ajili ya viziwi. Maisha yalikuwaje? Maisha yalibadilikaje?
Nilipofika kipindi hicho, wazazi wangu binafsi walikuwa hawana mwamko kabisa na hawajui utamaduni wa viziwi na hawaamini kama mimi naweza nikajiunga na jamii ya viziwi. Wazazi hawataki. Kwa hiyo binafsi, ndugu mtangazaji, sikuhama. Maana yake niliendelea kusoma pale katika mazingira yangu magumu mpaka nikamaliza darasa la 7. Nilifaulu, wazazi walifurahi, lakini na mimi hata mimi nilifurahi pia kutokana na mazingira ambayo niliyasoma yalikuwa ni magumu. Binafsi elimu yangu ilikuwa ni ya kujisomea, kwa sababu mwalimu akifundisha darasani nilikuwa simuelewi, lakini nikirudi nyumbani itabidi mimi nikae niweze kupitia notes. Nadhani kwa mfumo ule uliniongezea kitu fulani zaidi ya mwalimu anapokuwa anafundisha darasani na mimi ninapokuwa nasoma mwenyewe binafsi, nadhani ilinifanya mimi nikaweza kufaulu. Kwa hiyo
Uliwezaje? Kwa sababu tunaamini darasani mwalimu akiwa anafundisha ni lazima atauliza maswali, wakati mwingine utatamani kujibu na vitu vingine, lakini ukizingatia ulikuwa unasoma shule ambayo mwalimu hajui lugha ya alama, lakini wanafunzi pia hawajui lugha ya alama. Uliwezaje mpaka darasa la saba na ukafaulu?
ndio wakati ambapo mwalimu anafundisha, kulikuwa kuna masomo unafahamu, kwa mfano hesabu, historia, mfano jiografia na jiografia ni masomo ambayo mwalimu akifundisha huwa anatumia ubao kwa ajili ya kuandika, ubao mkubwa kwa ajili ya kuandika notes. Lakini viziwi sisi Mara nyingi tunatumia macho kwa ajili ya mawasiliano. Sasa ukiangalia kule ubaoni mwalimu anaandika, maana yake unaona kwamba zile notes na yale maelezo anayoandika mwalimu unapata. Kwa mfano hesabu, unaona mwalimu hata kama anazungumza kwa sauti, lakini mwalimu anaikalculate ile hesabu huku anafanyaje, anaongea huku anaenda nayo.
Anaweza kusikia kwanza
Kwa hiyo tunaangalia vile vitendo vya mwalimu ambao anafanya. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, unachambua, unachambua, unasoma, ukiunganisha, ukitengeneza hiyo connection, unaona unapata ujumbe au nini mwalimu alimaanisha katika lile somo husika. Kwa hiyo hapo ndo tunaanza
Sawa sawa.
Wakati wa maswali
kuelewa. Kwa hiyo wakati wa mwalimu anauliza maswali, mimi kama kiziwi kupitia kitabu
kama kiziwi kupitia kitabu mimi napata maswali
kujisomea
lakini wakati
ninapata namna ya kuweza kuuliza pia maswali. Lakini wakati wa kujibu kwangu mimi ni changamoto kwa sababu sielewi ile lugha.
changamoto kwa sababu sasa wakati mwalimu anaweza kujibu
Mwalimu anaweza akajibu maswali pengine kwa kuongea, au mimi nikauliza kwa njia ya kuandika, mwalimu akajibu kwa kuongea, lakini mimi nikapata changamoto ya kuweza kulielewa lile swali vizuri
sasa pia napata wakati
Sawa sawa.
kutokana na hali yangu ya kutokusikia. Kwa hiyo pengine kuna walimu walikuwa wananiongoza, wananifuata ofisini na wanawafuata ofisini kwa ajili ya kuweza kunisaidia zaidi.
pamoja
Ndio.
Sawa sawa. Hiyo ni shule ya msingi, na sekondari ilikuwaje?
wakati ambao
Wakati nimeshafaulu, nimeingia sekondari,
niliingia shule ya sekondari
niliingia shule ya sekondari inaitwa Milongo Sekondari.
Milongo Sekondari ipo Mwanza,
Hii Milongo Sekondari ipo Mwanza, karibu na shule ya sekondari inaitwa Tagava.
karibu na shule ya sekondari ya Tagafa. Hapo mimi nilisoma hapo nikafaulu.
Wakati nasoma hapo nilifaulu na kuweza kusoma.
Hiyo ilikuwa ni shule maalum.
Hapana.
Hapo
Nilipofaulu nilipelekwa shule ya kawaida. Tukumbuke kwamba nilisoma shule ya kawaida. Kwa hiyo nilipofaulu serikali haifahamu kwamba mimi ni kiziwi.
hata wakati
Kwa hiyo nikaamua nilipelekwa shule za kawaida. Kwa sababu hata shule ya msingi wakati nasoma walikuwa hawatambui kama mimi na mahitaji maalum na vitu vingine kama hivyo.
kunitambua mimi kama kiziwi mahitaji Sasa wakati hapo watu wanaona mtu wa kawaida sana, lakini mimi tofauti kwa sababu nikasoma
Kwa hiyo ufaulu wangu pia ulinipeleka kwenye shule ambazo za kawaida, si shule ambazo zile za maalum. Kwa hiyo nilikuwa naonekana ni mtu kawaida. Lakini kiundani mimi nilikuwa na mahitaji yangu tofauti.
Na ulisoma hapo mpaka kidato cha 4?
Ndio, nilisoma mpaka kidato cha 4.
mpaka form 4,
Na niliendelea katika uvumilivu na mbinu zangu za kujisomea hivyo.
lakini walimu utamaduni ya viziwi walikuwa wanakataa
Lakini kuna wakati walimu walikuwa wanajaribu kuona kwamba mimi nina usikivu, sina usikivu.
wakati sasa
Kwa hiyo pengine walikuwa wanajaribu kunisaidia kwa wale ambao walimu walikuwa wananitambua kwamba huyu kijana ana changamoto hii. Na niliweza kufaulu pia kidato cha 4, ndio nikaingia form 5 kwa ajili ya kuendelea na masomo.
Hongera sana kwa uvumilivu wako na jitihada hizo, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine angeweza kuacha pia masomo. Wewe uliweza kwa mbinu hizo ambazo umetuambia kwamba ulikuwa unatumia muda wako wa ziada zaidi kuweza kusoma na kuelewa mpaka kumaliza kidato cha 6. Kwa viziwi wengine ambao na wenyewe wamekutana na changamoto kama ya kwako kusoma shule za kawaida, unadhani ni mambo gani ambayo wanayapitia ambayo kwa kawaida ni magumu na yanaweza kukatisha tamaa?
Swali zuri. Swali zuri sana umeweza kuniuliza. Viziwi wengi wanapitia changamoto wapo mashuleni kwa sababu ya hali yao ya uziwi.
Changamoto
Lakini hizi changamoto
inaanza mfumo
kuzitatua huwa zinaanza katika mfumo wa mtu mwenyewe pia. Wakati mwingine tunaweza tukaishauri serikali kwamba lugha ya alama Imekuwa tukiiomba sana iwe jumuishi kwa Tanzania.
Tanzania tumeomba sana lugha ya alama
Tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu kwa sababu iwe lugha ya alama hii iweze kurasimishwa, irasimishwe ili iweze kutumika kama lugha ya taifa, lakini pia itambulike kama lugha ya mawasiliano.
hailazimishe itumike kitaifa kama lugha ya taifa, vile lugha ya mawasiliano. Hii inawasaidia viziwi waone wanaweza kutumia lugha ya alama sehemu yoyote.
Kwa maana hii itaweza kusaidia viziwi kuweza kutumia lugha ya alama sehemu yoyote ile waliopo.
Hii vilevile inasaidia lugha ya alama inaweza
Na kwa lugha ya alama hii inaweza ikawekwa kwenye mfumo wa elimu pia, sawa na lugha rasmi ya kuweza kufundishia wanafunzi.
kwenye mfumo wa elimu sasa na lugha ya
Lengo nini?
alama
Lengo lugha ya alama iweze kusambaa na kuweza kusambaa Tanzania yote.
Tanzania. Hii itasaidia sana viziwi.
Hii itasaidia sana.
Mimi nashauri serikali iangalie watu mahitaji maalum
Lakini pia kwa maana hiyo ni ushauri mwingine, pengine serikali iangalie mambo mahitaji maalum ya watu mahitaji maalum ili kuweza kuyaweka kwenye mfumo mzuri.
kuweka sehemu mfumo wao wa kisaikolojia, waangalie msingi,
Maana ikishaweka kwenye mfumo huo itawafanya hawa viziwi au watu wenye mahitaji maalum saikolojia zao wanapokuwa hapo shuleni na katika maisha wanaoishi wakiwa hapo shuleni, wanaona kwamba wanajaliwa, wanaona kwamba kweli wanapata zile haki zinazostahiki, na kwa kufanya hivyo utaona elimu ya viziwi inaweza ikapanda na ikawa juu zaidi.
waangalie wao namna kuwasaidia na kama tufanye elimu kwa viziwi inaweza.
Umezungumza hapo swala la viziwi wenyewe kwanza waanze kujikubali. Wewe ulipata msaada wowote kutoka labda kwa watu wako wa karibu, walimu, ili kutia moyo na kuona kwamba bado unaweza kubaki darasani na ukasoma japokuwa sio shule maalum kwa ajili ya viziwi?
Ndio, binafsi watu walikuwepo wa kunipa moyo.
Kwa sababu mimi naita wakati nasoma form 6
Wakati mimi ninasoma kidato cha sita,
wote wanasikia, lakini
wanafunzi wote walikuwa ni wanasikia, lakini mimi nilikuwa ni kiziwi peke yangu.
mwalimu anashangaa lakini mtihani unafaulu vizuri.
Mwalimu anapofundisha anashangaa, mimi nafundisha lakini huyu ni kiziwi. Cha ajabu mitihani yangu mbona anaifaulu? Ni kwa jinsi gani, kwa namna gani anaweza kufaulu na anafaulu vizuri. Kwa hiyo hii mwalimu alikuwa ananipa moyo pia kwamba okay, kumbe unaweza endelea. Na mimi hapo nikaendelea kukaza buti na kuweza kuendelea. Kwa hiyo furahi sana.
Hongera sana. Na sasa huko chuo kikuu cha Dodoma unaingia mwaka wa pili, unasoma nini?
Nasoma degree ya uongozi na ushauri.
Nasoma degree ya uongozi na ushauri.
Na kwa nini ulitamani kusoma masuala hayo ya uongozi na ushauri?
Mimi nipenda kusoma kwa sababu lengo langu kuangalia watu wengi
Nimeipenda kusoma kwa sababu lengo langu kuu, nimeangalia watu wengi wenye wana matatizo ya kisaikolojia,
saikolojia mahospitali
ambao wamesoma lakini wapo hospitalini, wanakuwa wana changamoto za kimaisha, wanakosa kazi.
wenye changamoto za kimaisha wanakosa kazi
Utakuta mtu ameshasoma,
mtu anataka kujinyonga kwa sababu ya mapenzi.
wakati huu mtu ana elimu, mtu anataka kujiua kwa sababu ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Sisi hapa kama watu wataalamu wa saikolojia tunaweza kufanya kazi kwenye hospitali kama sehemu yoyote kuwasaidia
Kwa hiyo watu kama hawa lazima tuwepo wataalamu wa saikolojia ili tuweze kufanya kazi hospitalini, mahakamani na sehemu yoyote, ili kuweza kuwasaidia namna gani ya kuweza kuwabadilisha saikolojia zao ziweze kukaa vizuri, lakini pia watu hawa wenyewe waweze kujiongoza.
saikolojia ikae vizuri, kuwasaidia watu waweze kujiongoza.
Mimi ni urudishe chini nyuma kidogo. Wakati unasoma kwenye zile shule ambazo sio maalum, wenzako wa pembeni au wanafunzi wenzako ulikuwa unaweza kushirikiana nao kwa jambo lolote kuhusiana na masomo? Yaani mnaweza mkakaa pamoja mkabadilishana maneno mawili matatu kuhusiana na masomo darasani?
Ndio, swali ni zuri sana kwa sababu nilipitia changamoto kubwa sana. Nilipitia changamoto kubwa sana sana sana.
Nilipitia changamoto wakati pamoja na wanafunzi wengine, wakati mwingine mimi mpaka nilikuwa natamani kulia kwa sababu mimi
Wakati wa kushirikiana pamoja na wanafunzi wengine, kuna wakati mpaka nilikuwa natamani kulia kwa sababu nilikuwa najihisi upweke. Nilikuwa najihisi upweke, nilikuwa najihisi upweke sana kwa sababu hata namna ya kuwasiliana na wenzangu nilikuwa nakwama.
kwa sababu namna ya kuwasiliana, lakini kawaida mimi nilikuwa nikitoka shule nikirudi
Lakini kawaida mimi nilikuwa nikitoka shule Na nikirudi nyumbani nilikuwa nachangamana na jamii ya viziwi.
Hapo nakaa
Kwa hiyo nikikaa na ndugu zangu viziwi tunaongea, tunapiga story vizuri, tunafurahi, akili yangu ina kwa hiyo inakuwa inashusha ile zile jazba na ile misongo ya mawazo ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa na fresh mind kwa mfumo huo.
lakini
Lakini nikienda shule nakutana na mazingira magumu, kutokuwa na mawasiliano, changamoto.
changamoto wakati upande group
Kwa mfano mpo kwenye group discussion, kwenye majadiliano ya makundi,
discussion wanafunzi lakini
unauliza swali kwa wanafunzi wenzako, utakuta hivi uwaandikie, waambie bana hili kuna nini?
amani vipi, mimi naweza kuelewa
Amani, naomba naandika mimi swali langu mimi kama Amani nawapa, basi wao wananiandikia pia, au kama mimi na majibu basi nawaandikia majibu yangu nawapa. Lakini wao wakiwa wanajadili, mimi unakuta sipati kitu chochote, siwezi kung'amua chochote. Kwa hiyo ni mazingira ya upweke ambayo nimepitia.
Mimi naendelea kukupa hongera kwa sababu umeweza kupiga hatua kubwa sana kielimu. Ni kitu gani ambacho unajivunia Amani kwenye safari yako yote hii ya elimu?
Mimi ndani ya safari yangu
Ndani ya safari yangu najivunia kwanza kabisa,
najivunia kwa sababu
najivunia kwa sababu nimefika mpaka level hii ya elimu.
kufika hivi ni asilimia chache
Ni asilimia chache sana viziwi ambao wanafika kutokana na mazingira magumu.
mimi namshukuru Mungu kwa sababu
Binafsi namshukuru Mungu sana kwa kuweza kunifikisha sehemu hii. Lakini kitu kingine
pili najivunia kuwa
najivunia kuwa professional ambaye kwa baadaye itaweza kunisaidia mimi kwa watu wangu na jamii yangu ya viziwi katika matatizo ya kisaikolojia na hii misongo ambayo wengi wanaipitia.
professional baadaye watu kama sababu wanapata changamoto ya kisaikolojia, matatizo kama wanasaikolojia mkaja kaja tunaweza kuwasaidia mimi najivunia elimu
Lakini pia nakuwa kama mshauri na mwongozaji mzuri wa kuweza kuwasaidia viziwi wenzangu. Kwa hiyo najivunia hii kazi ambayo naiendea, na nadhani ni taaluma nzuri ambayo binafsi mimi nimefurahia kuipata kwa sasa hivi, ambayo itanisaidia kwenye jamii yangu.
kila amani tatu
Lakini kitu kingine,
kupitia elimu najivunia sana kwa sababu
kupitia elimu hii ninajivunia sana kwa sababu
elimu hii inanisaidia mimi
elimu hii inanisaidia mimi mwenyewe binafsi kuweza kufahamu mambo mengi, kufahamu kwamba, lakini pia kupata nini connection, wadau,
ili kupata na kama marafiki wa karibu wazee
kama marafiki wa karibu na vitu vingine. Kwa mfano kama sasa hivi nipo karibu sana na waheshimiwa wachache wa bunge, waziri wa kilimo, ni watu ambao tunawasiliana sana, tunatengeneza mipango.
kama wabunge wachache na mawasiliano kurahisisha amani. Najivunia sana, nashukuru sana
Kwa hiyo binafsi kwa elimu yangu hii kunikutanisha na hao watu wakubwa inanifanya mimi nijihisi niko vizuri zaidi.
Mm. Hongera sana. Kwenye hii safari yako yote ya mafanikio, ni watu gani ambao mpaka kesho huwezi kuwasahau na wamekutia moyo kwa kiasi kikubwa mpaka hapo ulipofika?
katika safari
Katika safari yangu
watu kuna watu ambao mimi
kuna watu siwezi kuwasahau kabisa. Nikikaa na kutafakari, ni watu hao wamenisaidia mimi kufika mbali sana. Kwanza niseme mama wangu mzazi. Huyu mama alikuwa akiniangalia mimi napitia changamoto kwa kiziwi na matatizo ambayo nikawa napitia.
angalia nikapitia changamoto ya watu
Alikuwa ananipa moyo sana na alikuwa anahuzunika pamoja na mimi. Alikuwa ananifariji, ananiambia endelea na safari mwanangu.
pili baba
Lakini baba pia siwezi kumsahau.
namshukuru baba amenisaidia sana, lakini
Mimi namshukuru baba kwa sababu amenisaidia sana. Lakini baadaye baba
acha kupambana
aliacha kupambana na mimi. Nilivunjika moyo kidogo, lakini nilikuwa niishakuwa niko imara na mimi nikaendelea kupambana hivyo kutafuta elimu.
tafuta elimu.
Lakini ninamshukuru sana sana sana.
Namshukuru sana rafiki yangu
Yupo rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Steven. Yeah. Huyu Steven ni rafiki yangu ambaye wakati ninasoma
huyo rafiki yangu wakati ambao nakumbuka
nakumbuka alishawahi
Kwa sababu ya kukosa ada. Sasa huyu baadaye akarudi.
Yani mimi niliachishwa masomo kwa sababu ya kukosa ada.
Wakati huu mimi nilikuwa mtaani nikapata kazi ya kujitolea Musoma shule ya msingi.
Kwa hiyo nikaingia mtaani kwa ajili ya kutafuta kazi ya kujitolea Musoma shule ya msingi. Kwa hiyo huyu Steve alinivuta na akaweza kunirudisha shuleni.
Baadaye tena mtaani nikafanya kazi ujasiriamali.
Nilikuwa najaribu kupambana, kuna wakati niliingia kutafuta ujasiriamali na kuanza kutengeneza sabuni kipindi kile cha corona, nilikuwa najaribu kuuzauza.
Ujasiriamali nilikuwa nauza sabuni, nilifanya sabuni kipindi cha corona ili kipindi hicho kigumu nauza viziwi watoto wake.
Kwa hiyo tuliamua wakati huo mimi napambana mtaani, nimeshakosa ada.
Wakati huo kwamba nimeshamaliza, nataka urudi shule. Sasa mimi naweza kwa sababu wazazi wako kwa sasa hawawezi kusaidia, mimi naweza kusaidia
Steve aliniambia kwamba naona kwamba wazee wako, akaniambia wazee wako sasa hivi naona hawana uwezo wa kuweza kukusaidia, lakini mimi ninaweza kuweza kukusaidia.
kwa
Kwa hiyo Steve aliweza kunisaidia kwa sehemu, akaweza kubeba majukumu yale yote kuanzia ada na michango mingine, na nikaweza kurudi shule.
sasa moyo kwa mimi nikaendelea mimi nashukuru sana sasa shule.
Kwa hiyo Steve namshukuru sana. Kwa hiyo katika watu watatu hawa ninawashukuru sana.
Kitu kingine, ndugu marafiki
Lakini pia kitu kingine, ndugu marafiki ambao walijitoa kwa namna moja ama nyingine.
pamoja na Daniel amefikisha hapa, mimi si kitu tangaza
Hata Adriani pia kunifikisha hapa sio jambo jepesi nadhani.
Adriani huyo amefikisha hapa, mimi nashukuru sana, huyo amefanya jambo kubwa, amefahamisha hapa
Kwa hiyo nadhani pia ni moja ya timu ambazo tunaendelea kushirikiana nao, tunaendelea kushirikiana nao kwa pamoja. Kwa hiyo
hata ndugu zangu
nadhani hata maadui zangu pia wote nawashukuru pia sana, nawashukuru sana pia.
hapa wamenifikisha hapa, kwa sababu katika maisha hauwezi ukafika mbali bila kupitia changamoto.
Mpaka kufika hapa nadhani naamini maadui wamenisaidia sana mpaka mimi kuwepo mahali hapa. Kwa sababu katika maisha hauwezi ukafika mbali bila kupitia changamoto.
Kabisa.
Lazima upitie changamoto, kwa sababu changamoto ni sawasawa na ngazi ambayo ukikutana na ile lazima upande ngazi.
Lazima upitie changamoto, kwa sababu changamoto ni ngazi ambayo inakufanya wewe utoke. Ukikutana na ile changamoto, ukisolve ile changamoto unapanda ngazi, ukisolve tena unapanda ngazi.
Unaendelea kupanda.
Sasa mimi nashukuru sana kunifikisha hapa.
Ndivyo jinsi maisha yanavyoenda. Kwa hiyo maadui zangu mliopo huko, nawashukuru sana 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 wote.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana Amani, tunakushukuru kwa kuja na sisi tunakutakia kila la heri katika hii safari yako ya masomo na uweze kufanikisha lengo lako hilo la kuwa mshauri mzuri sana na kuweza kusaidia pia jamii ya viziwi, lakini na watu wengine ambao sio viziwi. Kila la heri.
Nashukuru. Lakini pia ninakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana sana sana. Mimi nakushukuru na dada Mariam pia kwa ukaribisho wako mahali hapa, kunikaribisha.
Mambo yote ambayo mimi nimefanya hapa.
Nakushukuru sana sana katika mambo yote ambayo mmefanya hapa, interview ambayo mmefanya hapa. Binafsi nimefurahi, nimejisikia vizuri.
Ni wengine yamenipa moyo ili na uhakika wakati huu wapo sijui wamekaa chini.
Mmenipa moyo kwamba na uhakika kwamba kwa wakati huu wapo viziwi huko, kuna ndugu zangu niliongea nao huko, kwa maana waangalie huko.
Mimi naona jambo zuri kwa sababu mimi nategemea kuona kwamba hata bidii na uwezo wa kufika sehemu angalau
Kwa hiyo ninaamini kwamba ni jambo zuri sana sana sana, kwa maana hata viziwi kitendo hiki tu cha kufanya, maana hata viziwi kwa waliko wanasema kumbe na sisi tunaweza tukaenda tukaweza kueleza zile changamoto zetu na mafanikio yetu ambayo tumepitia. Niwashukuru tena na tena na tena, asanteni sana sana
Asante.
Karibu sana.
sana sana.
Asante, karibu sana.
Karibu sana. Swali moja la mwisho. Ukipata leo nafasi ya kuwa kwenye nafasi yoyote ile ya maamuzi huko juu, labda waziri mwenye dhamana kwenye wizara fulani, ni mambo gani ambayo utayabadilisha kwa haraka kwa viziwi?
Swali hilo nadhani nilikuwa nategemea pia. Kwa nini nimekuja mwishoni? Nilikuwa nategemea kwa nini nimekuja mwishoni, lakini nashukuru.
Mimi kama
Mimi binafsi nikipata nyadhifa ya juu, kweli
juu mimi naona hapo, ningehakikisha kama mimi ni waziri wa kilimo,
nitahakikisha kwamba mfano kwenye eneo la kilimo, waziri wa kilimo, kama ningekuwa waziri, labda mfano waziri wa kilimo, ningejaribu kuunganisha viziwi wote kuwa katika program ama wanapata elimu, na hiyo elimu inakuwa elimu ya mambo ya kilimo, namna gani ya kuweza kutengeneza mnyororo wa thamani katika mazao ili waweze kuishi kwa
ningehakikisha kikamilifu wanashiriki katika sekta, ningehakikisha wanapata elimu mambo ya mbolea, namna gani mnyororo wa thamani zao ambao unaweza ikasaidia Maisha yao, kutengeneza masoko, biashara,
kutengeneza mazingira katika kilimo, masoko na mazingira kama hayo.
lakini kisha kule katika eneo hili wanafanya vizuri
Wasiwe wapo tu nyumbani, wawe wanachangamka kwa namna moja ama nyingine. Katika eneo hili kweli viziwi hawawezi wakafeli, kwa sababu ni eneo la kusoma kwa vitendo, tofauti na lile la darasani.
Mm.
kilimo kwa sababu naamini kwamba kilimo ndio tegemeo la uchumi wa nchi yetu.
Kwa hiyo wanafahamu wakielimishwa kwamba kilimo sio adhabu, kwamba kilimo ni sehemu ya ajira, wanaweza wakafanya kitu kizuri zaidi na zaidi. Mimi nadhani kwenye eneo hili, unafahamu kilimo ndo mgongo wa uchumi pia wa nchi yetu.
Maanake nchi yetu Tanzania inategemea
Mm.
Kwa hiyo wengi
kilimo kwenye sasa.
hawana ajira, lakini wakienda huko kwenye kilimo wanaweza wakafanikiwa.
Kama mimi ningehakikisha jambo lingine, kama mimi ningekuwa waziri wa utalii, utamaduni na sanaa,
Lakini jambo lingine, ningekuwa waziri, labda ningekuwa waziri wa utalii na utamaduni na sanaa. Mimi nimekaa na kuangalia mambo mengi sana.
naona mambo ubunifu,
Nimeona viziwi hawa
vipaji vipo,
wana vipaji sana, wana vipaji vya kutosha, wana vipaji, wana ubunifu,
ubunifu upo,
Mm.
wana uwezo mkubwa, lakini
wanaweza viziwi kwa uwezo mkubwa, lakini
tatizo hawaonekani.
Mm.
hawaonekani na vipaji vyao havionekani.
Mimi kama waziri ningehakikisha zinatengenezwa taasisi za viziwi lengo kuwasaidia vipaji.
Lakini mimi kama waziri wa nyadhifa hiyo ningehakikisha kwamba natengeneza taasisi za viziwi hizi, lengo kuweza kuibua vipaji vya viziwi.
Mfano, ipo taasisi inaitwa Kisuvita.
Kwa mfano, kuna taasisi moja ipo hapa inaitwa Kisuvita, ipo hapa
Mm.
Kisuvita. Sasa hivi mimi kama afisa uhusiano, mimi kwa sasa ni afisa uhusiano Kisuvita.
Tanzania. Lakini mimi pia ni afisa uhusiano mpaka sasa hivi wa hiyo taasisi.
Sasa mimi nimeona jambo zuri viziwi washiriki.
Mimi binafsi jambo zuri ambalo nimeliona pale kwenye taasisi, kuna mashindano ambayo yanaendelea, nadhani sijui mmeyasikia, ya umisi ya vipaji wa viziwi, sanaa, ngoma na muziki wa viziwi ambayo imeandaliwa.
Kuna mashindano ya umisi, vipaji, sanaa, ngoma, muziki imeandaliwa ambayo itaanza tarehe 14
Nadhani hii itaanza tarehe 14
Okay.
mwezi wa 8.
mwezi wa 8, tarehe 14 mwezi wa 8 tutaanza kufanya kambi
Yataanza kufanyika kambi ya Tasuba
ya Tasuba,
Bagamoyo
Tasuba maeneo ya Bagamoyo huko
Mm.
kule yataanza kufanyika katika kambi tarehe 14 mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 9.
kule yataanza kufanyika makambi kwa ajili ya tarehe 14 mwezi wa 8. Hayo makambi yatakuwepo mpaka tarehe 10 mwezi wa 9, maana kwamba tutafanya ndani ya mwezi mmoja.
Maana yake tutafanya ndani ya mwezi mmoja.
Mm.
Sasa hiyo kambi itakuwa imejumuisha viziwi wote na washiriki watakuwa ni viziwi wenyewe, na baada ya hapo hayo mafunzo kuisha, wataingia kwenye mashindano ya dunia kuweza
Sasa hapo maana nimekaribisha niwakaribisha washiriki. Sasa baada finish hapo wataingia kwenye mashindano ya dunia,
Mm.
kuonyesha na kuweza kujitangaza.
mashindano ya dunia ambayo yatajumuisha nchi mbalimbali kama Urusi,
Na mashindano haya yatajumuisha nchi mbalimbali, mfano Urusi, viziwi kutoka Urusi watakuja, viziwi kutoka Uganda watakuja, viziwi kutoka Kenya watakuja, viziwi kutoka Zambia watakuja, viziwi kutoka Malawi watakuja.
watakuja Uganda, Kenya, Zambia, Malawi,
Kwa hiyo kutaniko litakuwa ni kubwa, hata Korea pia wote watakuwa ni viziwi, tukumbuke.
hata Korea. Hapa Dar es Salaam mashindano ya dunia yatafanyika hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo watakuja Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kufanya hayo mashindano ya kuonyesha vipaji.
Sasa mimi kama ningekuwa waziri wa sanaa na utamaduni, ningehakikisha jambo hili linafanyika kwa ufanisi mkubwa sana, ili kuhakikisha kwamba hao viziwi wanapewa kipaumbele.
Kwa hiyo ningekuwa waziri wa sanaa, utalii, utamaduni, ningehakikisha kwamba ni hili linafanyika kwa ufanisi na vitu kama hivi vinafanyika kwa ukamilifu zaidi. Na kama viziwi katika hilo ningewapa vipaumbele, sio viziwi tu, hata watu wengine wenye ambao sio viziwi, watu wenye ulemavu.
Sasa kitu kingine
Lakini kitu kingine nimeona kwamba kama ningefanikiwa
kama mimi ningefanikiwa kuwa rais,
kuwa rais,
Hapo sasa.
kama ningefanikiwa mimi kuwa rais, ama kama nitafanikiwa,
ningefanikiwa kuwa rais, ningehakikisha mifumo mbalimbali za kuwasaidia viziwi, hakikisha hao viziwi kwa mfano
ningehakikisha kwamba mifumo mbalimbali za kuwasaidia viziwi na kutokuwa na mikwamo yoyote katika mifumo, ningeweza kuibadilisha, kuitengeneza iwe vizuri katika mipangilio, kusaidia jamii hii, lakini pia kutumia wakalimani hao ambao wapo, ambao wakalimani wazoefu,
ningehakikisha mifumo vizuri kuwasaidia wakalimani wazoefu, wakalimani wazoefu majirani pia hana akili mzoefu sasa katika elimu
ili waweze kupata level ya elimu ya juu sana. Unajua, kwa sababu
lakini mimi kama rais ningeona
kama rais ningeweza kuona namna gani ya kuweza kubadilisha mfumo kidogo,
mfumo kuwasaidia Wakalimani ambao hawana waweze kufanya kazi za serikali kwa sababu
kutumia hawa wakalimani ambao hawana degree waweze kuona namna gani ya kuweza kushirikiana na serikali na kuingia kwenye mfumo rasmi kabisa wa ajira moja kwa moja.
ndani hospitali,
Kwa sababu ukiangalia kwenye mahospitali, kwenye maeneo kama mahakamani, ukiangalia
mahakama, hospitali, makampuni
kwenye kampuni hizi na sehemu mbalimbali ambapo kuna jamii ya viziwi na wenyewe wapo wanashiriki katika hizo huduma, utakuta hamna wakalimani kabisa.
na sehemu nyingine, wakalimani shida kupatikana. Akifika mtu anakuja
Mtu anakuja anaongea kwa kutumia mdomo, viziwi hatuelewe. Hivyo tunaonyesha ishara kama hivyo za kutokuelewa.
matokeo yake kivipi?
Matokeo yake kiziwi hawezi kupata huduma nzuri ambayo inastahili.
Sasa mimi kama mimi ningekuwa rais ningehakikisha wakalimani wanajumuishwa maeneo haya
Kwa hiyo ningehakikisha kwamba jamii yangu mimi kama rais nafahamu kwenye jamii yangu kuna viziwi, kuna watu wanaosikia, kuna watu wenye ulemavu wa viungo, wote ningewaratibu kuwaweka kwenye eneo ambalo liko sahihi.
kwa sababu wanapitia changamoto kubwa. Vile vile kama katibu wa taasisi ya kilimo Kiwawavita,
Ningekuwa mimi kama katibu wa taasisi ya kilimo inaitwa Kiwawavita kama ambavyo nimejaribu kueleza.
Kiwawavita, mimi mshauri rais
Ningemshauri rais, au mimi kama katibu wa Kiwawavita, mimi napenda nimshauri rais hata kama bado sijawa rais, nimshauri rais kwamba ahakikishe uwepo wa program ambazo zinatengenezwa.
ahakikishe program anatengeneza program BBT.
Kwa mfano hii
Ndani ya BBT unawekwa mfumo maalum kwa lengo la kuwasaidia viziwi.
BBT hii, Build Better Tomorrow hii, angalau kwenye program ambayo inafanyika sasa hivi kwa vijana iwepo pia kwa viziwi maalum, wawekwe tu viziwi kama wao viziwi BBT kuhusu kilimo ijumuishwe viziwi liwe kundi moja, na wenyewe iwe rahisi katika mawasiliano, iwe rahisi kuweza kupewa hayo mashamba, iwe rahisi wao kuweza kufanya shughuli zao kama walivyosema kwenye BBT, wengine wanajengewa nyumba, wanakuwa wanaishi kwenye eneo moja.
Sio watu ambao wanasoma mmoja wanaofanya katika kundi moja, lengo wa mawasiliano, kazi, katibu shuleni
Basi na hii ingechukuliwa kwa viziwi, kundi la viziwi lenyewe lingejumuishwa, iwe vizuri zaidi kuweza kufanikisha.
Sawa.
Nadhani mimi ningeshauri hivyo.
Asante sana Amani. Nilichogundua kwamba wewe unapenda sana kilimo.
Ndio, napenda kilimo.
Sawa, mtazamaji, sisi tumefika tamati kwa siku hii hapa ya leo. Mgeni wetu leo alikuwa ni Amani Mathias. Huyu ni mwanafunzi anatoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumesikia safari yake katika kuitafuta elimu, namna gani imekuwa na vikwazo vingi, lakini kwa namna gani ameweza kupambana mpaka kufikia sasa hivi katika nafasi hii ya kusoma katika Chuo Kikuu cha hapa Dodoma. Uwe na Jumatatu njema. Tunashukuru pia Adrian kwa kukubali kwa kweli kuja hapa na kusaidia kutafsiri hiki alichokuwa anakizungumza Bwana Amani hapa. Amani, kila laheri, na sisi mtazamaji tumefika tamati.